Jumanne asubuhi na maafisa wa polisi tayari walikuwa wamezingira jumba la Anniversary, makao makuu ya tume ya IEBC. Nje, wafuasi wa NASA tayari walikuwa washajumuika japo kwa uchache kushiriki maandamano kama ilivyoitishwa na kiongozi wao Raila Odinga. Dakika chache baadaye, wenzao wa Jubilee wakawasili. Nyimbo na densi zikasheheni, wakishikilia kuwa hakuna afisa yoyote wa IEBC anayefaa kuondolewa mamlakani. Kabla ya muda kuyoyoma, lori hili lililojaa wafuasi wa NASA likawasili, wenzao kwa mamia wakiwa katika maandamano. Nusra masumbu ya jiri kati ya mahasimu hao wa kisiasa, na kabla ya mambo kwenda segemnege, vitoa machozi vilirushwa kuwatawanya waandamanaji hawa. Ikawa hali ya mguu ni ponye. Katika riadha hii ya kuokoa maisha, waliojipata wasikofaa walikiona cha mtema kuni. Mambo yakawa mchezo wa paka na panya baina ya maafisa na waandamanaji. Walirejea kwa nyimbo na kurejeshwa na vitoa machozi. Ni maandamano yaliyoitishwa na kiongozi wa NASA Raila Odinga, na japo waandamanaji walishindwa kuendeleza shughuli yao, vinara wa NASA walionekana kukosekana hapa na badala yake walikuwa katika makao makuu wakihutubiwa vikao vya wanahabari.
In war, you don't get the generals all the times in the field. The generals are not always in the field. You have got foot soldiers.
Duru zikiarifu kuwa vinara hawa walisusia maandamano hayo baada ya kupokonywa walinzi wao na serikali.
I'm not here because of the security. My biggest security is the people of Kenya.
Muungano wa NASA ukiapa kuendeleza maandamano hayo hadi pale IEBC itakapotimiza matakwa yao ya kutekeleza mabadiliko katika tume hiyo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.